Mchana mweusi.
Yaani katika watu wapumbavu, nyinyi ni wapumbavu wa mwisho kabisa. Nini mnafanya?
Lakini kumbuka katika ile nyumba na mimi nina haki vile vile.
Kelele wewe. Na kwa nini msimshirikishe mkuu? Mnafanya wenyewe.
Sasa we kwa nini usio upande wetu?
Mnanichekesha sana. Sio kila anayecheka basi mkajua kafurahi, ila nawaonea huruma. Maana kitakacho kuja kuwakuta hamtokaa mkaamini.
Mimi sikuja kwenye uchawi ili kuwaloga watu. Nimekuja kwenye uchawi na mimi nipate faida.
Sasa kwa taarifa yako, mkuu anajua kila kitu. Sasa mtanitafuta.
Huyu tokea yupo na ule mkuu basi anajifanya kimbelembele huyu.
Alafu nisikize, mimi huyu nilishamuona tangu awali na nikaribisha kwenye chama. Huyu mnafiki anataka, huyu nishajua anataka madaraka.
Tokea aitwe cha upepo. Basi nakwambia ajifanya yuko hivi huyu, ila tutamkomesha.
Mtu wenyewe miguu imekaa pembeni, badala aje kwetu apate faida.
Bwana wewe achana naye tuondoke sisi bwana wewe.
Ah, sijui ukoje.
Oh, mchana mweusi.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona upendo wako, na leo ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona ukinigusa, na leo ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona ukinigusa, na leo ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tuketi katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi leo tuna ujumbe wetu mzuri ambao unasema nguvu ya maombi. Say nguvu ya maombi. Tutaenda kusoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12. Pia maandiko yanasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha akamkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi, ndipo Bwana akatuma malaika wake wa mbingu na nchi akamtoa Petro gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ninakutangazia mtumishi wangu, yeyote aliyekufunga kwenye gereza, haijalishi ni gereza la maskini, haijalishi ni gereza la magonjwa, haijalishi ni gereza la magonjwa, kwa jina la Yesu leo lazima lifunguke kwa damu kutia madhabahu yake, lazima lifunguke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana akatuma malaika wake moja kwa moja kwenye gereza. Hata wewe mama yangu, hata wewe kaka yangu, hata wewe dada yangu, haijalishi ni kifungo chofungwa, haijalishi namna gani wanakuona, haijalishi wanakufunga na mizamo, kwa jina la Yesu nasema kwa mamlaka ya damu ya Yesu leo itafunguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia mstari wa kwanza ule mstari wa 8 anakuambia, maandiko yanasema usiogope kwa sababu yao, maana mimi nipo pamoja nanyi nikuokoe. Haijalishi walikufunga, haijalishi walikuloga, kupitia ibada ya leo na amuru kwa jina la Yesu, vifungo vyote vifungwe kwa jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu tukamwabudu Mungu aliye hai. Asante Jesus Christ. Tukamwabudu Mungu aliye hai. Maana Bwana yupo mahali hapa. Maana Bwana yupo atatenda miujiza. Maana maandiko yanasema, niteni nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu makubwa ambayo hayajui. Twende tukamwabudu Mungu aliye hai.
Twakuabudu wewe wetu Bwana, twakuabudu wewe wetu Bwana.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sasa Baba, ni nyakati yako Baba. Ni Baba, ni nyakati yako kutenda miujiza. Sasa ni nyakati Baba Mungu aliye hai. Angalia watoto wako Mungu aliye hai, wamekusanyika kwenye ibada hii Mungu aliye hai. Angalia Baba kama ulivyomtoa Petro gerezani. Na sasa Baba, nyakati yako sasa. Yoyote aliyofungwa kwenye gereza, haijalishi ni gereza la uchawi, haijalishi ni gereza namna gani, nasema jioni leo, mchana leo Baba, ninaenda kufungua chochote kilichopotea Baba Yesu. Baba, ninaenda kufungua katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. E Baba Mungu aliye hai, waliofungwa na uchawi, e Baba ninafungua, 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 e Baba ninafungua. Yoyote aliyowekwa, yoyote ashiriki uchawi, uchawi wa namna gani Baba, yoyote anaoshiriki masuala ya uchawi atajiona leo. Inaita damu na moto, inaita moto huo, inaita moto huo, inaita moto huo, inaita moto huo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ni nyakati sasa, ni nyakati sasa, ni nyakati sasa, ni nyakati sasa, ni nyakati sasa. E Mungu leo, e Mungu leo, e Mungu leo, yoyote alofungwa, roho ya kufungwa, roho ya kufungwa kwa jina la Yesu, efungua kwa jina la Yesu. E Baba Mungu leo, e Baba Mungu leo, ni nyakati sasa, ni nyakati yako Bwana, ni nyakati yako Baba. E Baba Mungu leo, ila roho chafu inaivunja kwa damu, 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 inaivunja kwa damu kwa jina la Yesu. Bwana Mungu leo, Baba ni nyakati yako, Baba ni nyakati yako Baba, hiyo roho, hiyo roho ya nyoka, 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 hiyo roho ya nyoka. Sasa Baba, inaifunga, inaifunga, inamkata, inamchoma, inamchoma kwa jina la Yesu. Chapie Bwana Yesu makofi mengi, mchapie Bwana Yesu makofi mengi.
Kilio, kilio, kunguru.
Mimi naamini kwa nguvu za Mungu tutapita hii kipindi. Tuamini kuwa Mungu atatujibu. Tujiombee wenyewe, tuwaombee wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Pia tuombe wabaya wote wenye nia mbaya na sisi wasiweze kufanikiwa, malengo yao yasitimie, kwani Mungu ndo anajua kumnyanyua mmoja na kumshusha mwingine. Tuweke yakini, tutie nia, pia tuamini kuwa Mungu atajibu maombi yetu. Wadogo zangu Safina, Neila na Leila, mnanisikia?
Ndiyo.
Naomba tuombe. E Mungu wetu uliye juu, tunajua wewe ni mwenye nguvu na mwenye uwezo, tena mwenye ufalme na umiliki wa dunia yote na vilivyomo ndani yake. Wewe ndio unaamua kipi kiwe na kipi kisiwe. Wewe ndio unayesema kitu kisimame na kitu kingine kidondoke. Tunakuomba Mungu, tumia usiku huu kuufanya kwetu sisi wenye mafanikio. Tumia usiku huu kuufanya kwetu sisi uwe wenye ushindi. Wafanye wote wenye nia mbaya na sisi waweze kushindwa. Wafanye wote wote wasiokuwa na malengo mazuri na sisi, mipango yao iweze kufeli, mipango yao isitimie. E Mungu, fanya kabisa hata wale wengine wanaotamani, ndugu zangu, wadogo zangu na mimi mwenyewe, wanaotuzunguka, hata kama waliokuwa karibu na sisi na hata walio mbali na sisi, Wasifanikiwe. Ndani ya usiku huu kuna vingi ulivyovificha vinavyoonekana na kuna vingine umevidhihirisha kabisa vinavyoonekana. Basi vyote hivyo, kama kuna kibaya kati yao, tulinde nacho sisi. Wadhalilishe wanadamu wenye nia mbaya na sisi, vidhalilishe viumbe vingine vyote vyenye nia mbaya na sisi. E Mungu, tunaamini utatujibu. Tunaamini kunapopambazuka leo tutakuwa sisi ni washindi. Utawadhalilisha wale wote wakati huu wenye mipango mibaya na sisi, utawadhalilisha na dunia ikawatambua kuwa wao hawana nia njema na sisi. Mungu, wadhalilishe, sisi ni washindi. Sisi tunashinda leo, tunaamini kwa uwezo wako na mapenzi yako sisi tumeshinda. Tunashinda leo, wadogo zangu, leo tunashinda. Tumeshinda, Mungu atawadhalilisha. Tunashinda, tunashinda na tumeshinda. Tuamini hivyo. Amen. Tuseme amen. Mungu tumeshinda. Amen. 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 Tumeshinda. Tutashinda. Tutashinda. Leila, mkono mdogo wangu. Tutashinda, tutashinda. Amen.
Oh, mchana.
Chombo kinaondoka lamba lamba lete usinga. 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 Chombo kinaondoka lete usinga. Chombo kinaondoka lamba lamba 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 lete. Chombo kinaondoka lamba lamba lete usinga. Chombo kinaondoka lamba lamba lete usinga. Chombo kinaondoka lamba lamba lete usinga. Lamba lamba lete usinga. Chombo kinaondoka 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 lamba lete usinga. Chombo kinaondoka lamba lamba lete usinga. Chombo kinaondoka lamba lamba lete usinga. Chombo kinaondoka lamba lamba.
Kuna kijana kwenye meza hii anafanya biashara kuuza kuku.
Anafungua alfajiri saa 6 kamaliza. Uongo kweli? Kweli. Kweli.
Kweli!
Kuna mama wanafanya biashara lakini hakieleweki kinachofanyika. Wachawi wamekaa nao wenyewe mtaani. Uongo kweli?
Kweli!
Hawapendi maendeleo ya watu. Sasa nimekuja kwa niaba yenu na wachawi wa mayai yote nitawateketeza na nitawasaidia. Lamba lamba!
Alambe! Alambe!
Nimewaahidi kuwasaidia wote, sibagui, sichagui dini yoyote ile. Nimeahidi kuwasaidia. Kwa mawasiliano yangu zaidi 0656 41 42 98. Narudia tena, kwa mawasiliano yangu zaidi 0656 41 42 98.
Alambe! Alambe!
Napatikana Kibiti stendi ya kwanza. Kwa ushauri, matibabu, nipigie kwa namba hiyo.
Oh, mchana mweusi.
Kwa hiyo kwa sababu jambo lishafanyika, hakuna chochote kinachoharibika.
Maokoto sasa.
Hiki jambo la kawaida mbona? Ni jambo la kawaida.
Sikiliza. Pia. Sisi pale ile tukio tumepiga mwenyewe umeona.
Sasa wanangu, ngoja niwapange. Zoezi la leo limeishia hapa. Tusubiri simu zizungumze ili na sisi tupate chochote kitu. Tumeelewana vijana wangu?
Baridi. Vila kuhusu malipo leo.
Sasa simuona jambo balaa tulilofanya leo? Hata kutunzwa hatujatunzwa. Tusubirieni simu. Simu zikiingia matatizo yote yameisha. Tumeelewana vijana?
Una uhakika? Una uhakika?
Yaani huu ni uhakika.
Zitaita?
Yaani lazima simu ziite.
Babu sio umetupigisha kwa afu unatuacha solema. Babu utakuja kukuminya pabaya babu.
Nyinyi matajiri tayari.
Vipi babu?
Hamna kitu. Sasa sikieni. Nyinyi ndio nitajua tunafanyaje.
Sio twende unashtuka shtuka vipi kimekutoka au?
Hakuna. Sasa yani mambo sio mengi. Nyinyi nendeni tutajua tunafanyaje.
Sisi tunasepa. Sawa, tunafanyaje?
Nasepa.
Atinta.
Hakuna kichoharibika.
Baridi.
Baridi. Nyinyi nendeni tutajua tunafanyaje.
Hivi Lambalamba una akili wewe?
Shida nini kwani udugu wangu?
Nini unafanya?
Odo wangu, shida ni nini?
Kwa kazi ulioifanya leo una hatari kubwa sana.
Subiri kidogo. Hello.
Hello, Lambalamba.
Hey, habari?
Safi tu Lambalamba babangu. Yaani mwenzenu na shida babangu mimi.
Shida gani tena hiyo?
Pale nyumbani vyoja haviishi, mauzauza kila siku. Nataka unisafishie pale.
Kwako vioja viishi.
Ili unisafishie nyumba yangu Lambalamba.
Basi hilo limeisha.
Walambe.
Nakuja kulamba kuanzia mbele mpaka nyuma, nyumba nzima, matatizo yote yameisha.
Basi sawa babangu, mimi nakutegemea. Na wewe unafanya shilingi ngapi hivyo kusafisha nyumba?
Kwa sababu tunaongea hapa, mimi nipo Kilingeni, wakati tunaongea kuna watu wangu nimeshawatuma hapo, swala lako linakuwa kwenye 600,000.
Babangu 600,000 mwenzio, nyingi mwenzio babangu. Ila wewe utanipunguzia kidogo lakini
Ila kazi kubwa hiyo, nikifanya mchezo mimi mwenyewe naondoka.
Kweli, lakini ndio hivyo, nipunguzie kidogo.
Basi nikifika huko, nikifika hiyo kesho saa 10 tutazungumza.
Haya sawa babangu Lambalamba.
Unataja 600,000. Hivi kazi unaijua vizuri wewe?
Mimi hapa mjini.
Acha tamaa, wewe ni mtoto wa kiume, utakuja kuumia. Kwa taarifa yako sasa, hiyo simu uliopigiwa, huyo mtu unamfahamu mpaka anapoishi pia anapajua.
Kweli yule wangu? Basi jambo hilo limeisha. Asante. Umelimaliza kabisa? Yeah. Maana hapa niko najiuliza naanzaje. Nashukuru sana. Nashukuru sana odo wangu kwa hilo unisaidia. He? He? Kaondoka. Ha. Ana balaa huyu. Ana moto.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Karibu ndugu wangu.
Safi.
Nipe kaifa.
Ile issue mimi nimeiona. Ile issue, ile tatizo hapa mimi sijaja nayo.
Hapo ndipo unaponiangushaga. Siku zote hapo ndipo unaponiangushaga. Mimi nakuamini wewe. Maana gani ya kuwa mchawi? Katika vijana wangu naoamini wewe, nakuamini 100%. Umeshindwa nini kuchukua ile hati?
Ile issue mwanzo ilikuwa kwa mtoto wa kiume. Sijui unanielewa? Sasa hivi ipo kwa mtoto wa kike. Pale nilipomkuta naye alipokabidhiwa ndo kaganda naye pale pale. Hakuipeleka ndani. Sasa mimi ningeichukuaje na wewe?
Wewe ni mchawi. Unashindwa nini kuichukua? Wewe hutaki hela?
Sasa sitaki hela kwa ajili gani? Lakini sio kwa mazingira yale lambalamba.
Sasa uchawi wako unataka ukafungie nini? Vitumbua au vikababu?
Basi tusigombane. Si tatizo ile issue mimi niilete, basi mimi nitaileta, haina shida.
Unaileta lini sasa?
Nitaileta asubuhi tu. Tutaonana.
Saa 10 alfajiri, saa 11 alfajiri bosi anakuwa kashafika.
Sawa, najua. Mimi nitakuletea.
Basi usichelewe, nenda.
Sawa.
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 Haina shida. Tunakutegemea wewe, muda utajizungusha zungusha.
Kilio, kilio.
Mume wangu. Bashadi. Bashadi. Mume wangu. We Bashadi. Nini shida?
Kuna kitu kinanisumbua sana kwenye kichwa changu
Kitu gani tena?
kuhusu rafiki yangu Saidi.
Oh, mchana mweusi.